Utamlea mtoto wako humpatii simu, sawa? Sababu simu itafanya nini? Itamharibu. Lakini mtoto yule yule akifika miaka 7 8 anaenda wapi? Shuleni. Akifika miaka 12 13 anaenda kucheza na nani? Na wenzake. Ama utamfungia ndani? Huwezi kumfungia. Hata kama yeye hana simu atakwenda kukutana na mwenye simu. Ama hamjawahi kupita mkaona vijana vigrupu, pengine mwenye simu ni mmoja na jamaa wamemzunguka kama watoto 6 7, sijui utafikiri kuna sinia ya chakula pale katikati. Kisonga mbele ukichungulia kalama kuna nini? Kuna simu ya tizama. Sasa utajua wewe watizama mpira, watizama sinema, watizama nini, utajua wewe. Utamlinda, atafika wakati atakwenda chuo kikuu, utamnunulia mwenyewe, kwa sababu taaluma iko katika miundo ambayo lazima kesho yule awe na laptop, lazima yule awe na nini? Na simu, wa ila atashindwa kutekeleza majukumu yake ya kimasomo. Kwa hivyo utachukua wewe mwenyewe kwa mkono wako utampatia. Sasa suluhisho ni nini? Ni kutokuwa na simu? Ni kutokuwa na laptop? La, wawe nazo kwa nidhamu, kwa umri, lakini kitu muhimu sana ni kuwatengenezea kinga ya kibinafsi, ni kumtengeneza polisi ndani ya nafsi yake ambaye ye mwenyewe atajua kutuja kipi anafaa angalie, kipi hafai aangalie, kipi anafaa asikilize na kipi anafaa asisikilize ama hafai kusikiliza. Nimepiga mifano ya vijana, hii inakuja paka kwa wazee. Hatuwezi kuambia watu leo msiingieni kwenye mitandao. We ukiingia kwenye mitandao unavamiwa na fikra alfu zenye miundo mbalimbali na malengo mbalimbali, fikra za kikomunisti, za kidemokrasi, za kiliberali, sijui za fikra zote zinakushambulia wewe mtu mmoja. Unasoma post, ukimaliza ya hii imekuja ideology nyingine, na pengine hujaandawa wewe kujua kuzikagua hizi fikra, unazipokea tu. Sasa ni lazima jamii zetu zitengenezewe nini? Hasana, kinga. Na taban masala ya hasana, najua utaniuliza inatengenezwa vipi Sheikh? Si masala ya semina siku moja kwamba tukitoka pale tushakuwa hasana. La, hii ndio ile kullu mauludin yuladu ala alfitra,